Karibu kwenye WH Question Series kupitia Hygieneofthepsyche22. Jina langu naitwa Jay. Leo tutajifunza when kama WH question namba 3. Je, when ni nini? When ni swali la Kiingereza linalotumiwa kuulizia muda, siku, tarehe au mwaka wa tukio fulani. Kwa Kiingereza tunasema when is an open-ended question used to ask about time or days of the week or years of a certain event in English. Mfano, kutumia when unaweza kutengeneza sentence zifuatazo kwa Kiingereza. Sentence namba 1 ni when. When ikimaanisha saa ngapi, muda gani, siku gani au mwaka gani. Sentence namba 2 ni when are you planning to start an English class? When are you planning to start an English class inamaanisha ni lini unapangilia kuanza darasa la Kiingereza. Sentence namba 3 ni when did you go home yesterday? When did you go home yesterday inamaanisha jana ulienda nyumbani saa ngapi? Sentence namba 4 ni when do you want to see me? When do you want to see me inamaanisha unataka unione siku gani au muda gani. Sentence namba 5 ni when do you open the office? When do you open the office inamaanisha je, unafungua ofisi saa muda gani au saa ngapi? Sentence namba 6 ni when did you graduate from the university? When did you graduate from the university inamaanisha ulimaliza chuo mwaka gani? Tujifunze kitu kingine. Neno when inaweza ikaunganishwa na ever na kusomwa whenever. Inaposomwa whenever inamaanisha muda wowote. Kwa Kiingereza tunasema when can be associated with the word ever to mean anytime, no matter when or every time. Mfano, kutumia neno whenever unaweza kutengeneza sentence zifuatazo. Sentence namba 1 ni I will call you whenever my boss comes back. I will call you whenever my boss comes back inamaanisha nitakupigia simu muda wote bosi wangu akirudi. Sentence namba 2 ni whenever I miss you, I look at your pictures. Whenever I miss you, I look at your pictures inamaanisha muda wote nikikumbuka natizama picha zako. Sentence namba 3 ni I'm ready to help you whenever you want my support. I'm ready to help you whenever you want my support inamaanisha nipo tayari kukusaidia muda wote ukihitaji msaada wangu. Sentence namba 4 ni whenever he leaves home, he always carry a bottle of water. Whenever he leaves home, he always carry a bottle of water inamaanisha muda wote akiondoka nyumbani anachukua chupa la maji. Sentence namba 5 ni I always want to pass by Lumumba Road whenever I visit the University of Iringa. I always want to pass by Lumumba Road whenever I visit the University of Iringa inamaanisha siku zote nikitembelea chuo kikuu cha Iringa napenda kupita barabara ya Lumumba. Sentence namba 6 na ya mwisho ni please call me whenever you are ready. Please call me whenever you are ready inamaanisha naomba unipigie simu muda wote ukiwa tayari. Asante sana. Katika video ifuatayo tutaenda kujifunza what kama WH question namba 4